Ipo minong'ono kuwa baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri na watendaji wanaingiliwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya katika majukumu yao. Sasa katika suala hili napenda kuwakumbusha kuhusu umuhimu wa kila kiongozi kuzingatia mipaka na majukumu yake katika utendaji wa kazi. Lakini zaidi ya hayo, ni lazima watendaji na viongozi wote wa kisiasa wafanye kazi kwa pamoja na kufanya mazungumzo ya kujenga kwa manufaa ya wananchi wanaowaongoza pale panapotokea hoja au mitazamo tofauti katika utekelezaji. Lakini pili, kuna matukio ya madiwani kuwaazimia wakurugenzi. Jambo hili licha ya kuwa linaleta utengano, linaathiri sana utendaji kazi. Na ningependa kuwakumbusha kuwa lengo lenu kuu katika nyadhifa zenu ni kuwaletea wananchi maendeleo na sio kutunishiana misuli. Kwa hiyo mnawajibika kushirikiana kusimamia ipasavyo utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuondoa vikwazo vyovyote vinavyoweza kukwamisha miradi hiyo. Lakini tatu, nimesikia uwepo wa manung'uniko ya baadhi ya madiwani kuwa wanadharauliwa na wakurugenzi wa halmashauri. Sasa kwa namna yoyote ile, hili sio jambo zuri. Kwa napenda kuwakumbusha wahusika watambue mipaka yao na watende kadri ya majukumu yao na kuheshimu nafasi ya kila mmoja. Na napenda mtambue kwamba kila mmoja ni muhimu. Jambo la nne, nimesikia pia malalamiko na yamesemwa hapa kuhusu posho na stahili za madiwani, wakurugenzi na watumishi wengine wa halmashauri. Sasa katika swala hili, na bahati nzuri imeelezwa hapa jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais kuboresha maslahi na mishahara ya watumishi wa umma. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, hebu kalifanyie kazi na kuishauri serikali ipasavyo.